Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia nyota ya mapacha na sifa yake. Nyota ya mapacha ni nyota ya tatu kwenye mlolongo wa nyota 12. Nyota hii sayari yake ni Mercury, sayari ambayo inahusu habari, mawasiliano na fikra. Nyota ya mapacha ni nyota inayohusu maongezi, elimu ya awali, ndugu, majirani, safari fupifupi na kufikiria. Watu wa mapacha wanapenda kuongea na ni wazuri kwenye maongezi. Mapacha ni wacheshi kwenye maongezi. Watu wa mapacha wanapenda kujifunza vitu mbalimbali katika maisha yao. Ni rahisi kuwaelimisha watu wengine vile wanavyovijua. Watu wa mapacha ni rahisi kuendana na mazingira yoyote yale, lakini pia ni rahisi kujifunza na kujua lugha mbalimbali. Watu wa mapacha wana nyota ya kupendwa na ndugu na majirani, hivyo wanapenda kuishi vizuri na ndugu zao pamoja na majirani zao. Mapacha ndiyo nyota pekee ambayo watu wake wana uwezo wa kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja bila ya kukosea, na hii ndiyo maana halisi ya nyota ya mapacha. Watu wa mapacha hawapendi kukaa sehemu moja, wanapenda kutembea sehemu mbalimbali, hivyo wengi wao wanafanya vizuri kwenye mambo ya usafirishaji. Wanaweza wakawa madereva au wasimamizi kwenye makampuni ya usafirishaji, hususan usafiri wa ardhini. Mapacha wanafanya vizuri kwenye shughuli za kuuza magari, pikipiki au vifaa vya magari na pikipiki. Wanaweza pia wakafanya vizuri kwenye biashara ya kuuza simu, radio, TV na vifaa vyote vinavyohusu habari na mawasiliano. Mapacha wanaweza wakafanya vizuri kwenye mambo ya elimu, wanaweza wakafundisha au wakauza vifaa vya elimu au wakafungua stationari na intaneti kefu. Watu wa mapacha wanaweza wakafanya vizuri kwenye uandishi wa habari na stori mbalimbali kwa sababu watu wa mapacha wana uwezo mkubwa wa kupokea na kutoa taarifa mbalimbali. Mapacha ni wajumbe wazuri sana, hivyo wanaweza wakafanya kazi za umma au wakaingia kwenye siasa. Nyota ya mapacha sehemu yake ya mwili ni kwenye mikono na mabegani, hivyo watu wa mapacha wanaweza wakafanya vizuri kwenye masumbwi, lakini pia kwenye michezo ya kukimbiza pikipiki na magari, lakini pia wana uwezo wa kufanya vizuri kwenye michezo ya tennis, netball na kadhalika. Leo hii tuishie hapa. Msisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zangu zijazo, kwani yajayo yanafurahisha. Asanteni kwa kunisikiliza.